Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa tamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ma zilna nuwasilu al-kalam fi sharhi kitab Manzumati al-Bayquni lil'allama Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tukiwa katika ubeti wa nne, Alimamu Al-Baiquni anasema yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Alimamu Al-Baiquni anasema hadithi ambayo ni sahihi. Tuanze juu kidogo aliposema awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Kwa awwaluha sahihu, ya kwanza ni hadithi sahihi, wa huwa mattasal, na hadithi sahihi ni ile ambayo imeungana. Wa huwa mattasal isnaduhu, isnadi yake, walam yushadha, wala hadithi hiyo haikuwa shadha, au yual, au hadithi kuwa ni iko na illa. Kwa hiyo hayo ni masharti mangapi? Matatu ameyataja pale, kuwa hadithi hiyo iwe ni ittisalu sanad, iwe sanadi yake ni muttasil, lakini isiwe ni shadha wala isiwe ni iko na illa hadithi hiyo. Kataja sharti tatu katika ubeti wa tatu. Na sharti za hadithi sahihi kwa wengi katika wanachuoni ni sharti tano. Kwa hiyo anakuja kumalizia mbili zingine katika ubeti huu wa nne, anasema yaruwihi, pia hadithi hiyo ipokelewe adlun, na mtu mwadilifu, na mtu mwadilifu, dhabitun, ambaye anadhibiti kile anachopokea, am mithlihi, awe amepokea kwa mtu mfano wake. Isiwe mtu mwadilifu amepokea kwa mtu muongo, au amepokea kwa mtu ambaye hifadhi yake ni mbovu. Lazima awe amepokea am mithlihi, kwa mtu kama yeye, mkweli, mwadilifu kama yeye. Mu'tamadun, tena mwenye kutegemewa, fi dhabtihi, katika udhibiti wake, wa naqlihi, na kunukuu kwake. Wakati dhabti ni kudhibiti kile anachokipokea. Wakati anasimuliwa yale masimulizi, basi ameyadhibiti vizuri na kuyanukua, akayafikisha vile alivyoyapokea. Haya ni masharti mawili, au tunaweza kusema dhabtu na nakli linaweza kuwa ni sharti moja, halafu uadilifu linakuwa ni sharti lingine. Kwa hiyo yale matatu kule na haya mawili zinakuwa ni sharti ngapi? Sharti tano za kukubalika kwa hadithi. Qauluhu, kauli yake Al-Imamu Al-Baiquni aliposema yarwihi adlun, yani anakusudia annahu la budda, hakuna budi, an yakuna rawi, awe mpokezi wa hadithi, adlan, ni mwadilifu. Wa hadha huwa shartu rabi, na hili ndio sharti la nne. Min shuruti Sihhati alhadithi, katika masharti ya kusihi hadithi awe ni mwadilifu. Waladlu fil asli, na neno uadilifu asili, asili yake, matumizi yake ya asili, huwa listiqama, ni kuwa na msimamo, ni ule msimamo istiqama, kwamba mtu amenyooka vizuri, tunaita ni aladlu. Idha kana tariqu mustaqima, njia ikiwa imenyooka, laisa fihi, hakuna ndani yake katika njia hiyo iwijaju, kupindapinda, yuqalu, husemwa hadha tariqu adli, hii ni njia ya uadilifu, yani njia ay mustaqimin, ni njia iliyonyooka. Wa mithluhu al-aswa, na mfano wake vile vile fimbo almustaqima, iliyonyooka. Yuqalu laha, huitwa adla kwa sababu imenyoka, sio fimbo ambayo imejikunja. Fimbo iliyojikunja haiti mustaqima. Hadha huwa al-asl. Kwa hiyo hii ndio asili ya matumizi ya neno al-adlu. Lakinahu, lakini sasa neno adlu inda ahli ilmi, kwa wanaochuoni, kwa watu wa ilmu, huwa wasfu, ni wasifu fi shakhsi, kwa mtu, yaktadhi, unapelekea au unahukumu ule wasifu alistiqama, yule mtu anahukumiwa kwamba yuko na nini? Na istiqama fi dini, katika dini, walmurua, na utu. Tukisema uadilifu ni wasifu kwa mtu, ni wasifu ambao mtu anakuwa nao. Ule wasifu anapokuwa nao, yaktadhi, ule wasifu unahukumu au unasababisha moja kwa moja alistiqama, kuwa huyu mtu yuko na msimamo katika dini na utu. Fastiqamatu rajuli, mtu kuwa na msimamo fi dinihi, katika dini yake, wa muruatihi, na utu wake, tusamma adala, huitwa nini? Ni uadilifu. Wa ala hadha, na juu ya maelezo haya, falfasiqu laysa biadli, fasiq si mtu mwadilifu, liannahu, kwa sababu yeye laisa mustaqiman, sio mustaqim, sio mtu alionyooka, fi dinihi, katika dini yake. Fasiq haitwi adlan, haitwi mwadilifu. Kwa nini? Kwa sababu ana matatizo, ni mtu fasik. Falau raaina rajula, lau tutamwona mtu qatia rahimihi, anakata undugu wake, hataki kuzungumza na ndugu zake, hana muamala mzuri na ndugu zake, falaisa biadli, basi huyo kwetu si mwadilifu. Walau kana min asdaqi nnasi, hata kama katika watu wa kweli, fi naqlihi, katika nukuu zake, hata kama ni mkweli katika nukuu zake, lakini maadamu hazungumzi na ndugu zake, anawakata ndugu zake, huyo si mwadilifu kwetu. Liannahu ghairu mustaqim, kwa sababu hajanyoka, fi dinihi, katika dini yake. Wakadhalika, na vile vile, lau wajadna shakhsa, lau tutamkuta mtu la yusalli maa aljamaa, haswali pamoja na jamaa, wa huwa min asdaqi nnas, katika watu wa kweli, fa innahu laysa biadli, pia huyo si mwadilifu. Fama rawahu, kwa hiyo kile alichokipokea, la yuqbalu minhu, hakikubaliki. Baadhi ya wanaochuoni wakaeleza kwamba ufasiq au ufuska ni mtu kujiepusha na madhambi makubwa na kutokudumu katika madhambi madogo. Ikiwa haufanyi madhambi makubwa, Kisha yale madogo haudumu nayo katika madhambi makubwa, mfano haumshirikishi Allah, hauzini, hauui watu, hauwatuhumu watu, haudhulumu. Hayo madhambi makubwa hauyafanyi. Sasa ili usiitwe fasiki na yale madogo usidumu nayo, mfano madogo madogo, umbea umbea huu wa kawaida, huwa maneno maneno katika vigenge vya kahawa, ni madhambi madogo. Lakini ikiwa utakuwa ni musiru na ala dhalika, kila siku waendelea na madhambi yale yale madogo, unakojoa kwa kusimama bila ya kujitakasa na mikojo yako. Kukojoa kusimama si tatizo, lakini hujichungi na mikojo yako, ikawa ni jambo endelevu, basi hili suala ni kwamba wewe ni fasik. Kwa nini? Kwa sababu madhambi yale madogo umekuwa ni mwenye kudumu nayo. Kwa hiyo wako ulama walioeleza ufuska katika sura kama hiyo. Wadalilu ala hadha qaulu llahi ta'ala, dalili ya hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, injaakum, akikujieni, fasiqun, mtu fasiq, binabai, na habari yoyote, fatabayanu, basi ithibitisheni kwanza, antusibu qauma, msije mkawahukumu watu bijahala, kwa ujinga. Kwa hiyo tukaamrishwa kuzichunguza habari. Falamma amara Allahu ta'ala, pindi alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala bitabayuni, kuthibitisha habari, fi khabari lfasiqi, katika habari ya mtu fasiq, ulima, ikajulikanwa, anna khabarahu, kuwa habari yake, habari ya mtu fasiq, ghairu maqbuli, haikubaliki, la yukbalu, haitakubalika, wala yuraddu, wala haitarejeshwa, hatutoikataa, hatutoirudisha, wala hatutoikubali, hata natabayana, mpaka tuthibitishe ukweli wake na uongo wake. Kwa hiyo habari ikikujia usiseme tu ya uongo. Kitu cha kwanza Allah sema injaakum fasiqun binabai fatabayyanu. Habari ikikujia mara ya kwanza usikatae tu, thibitisha kwanza, fanya uchunguzi, kisha baada ya hapo ndio utoe hukumu, kwa sababu katika kanuni za usulu zatuambia alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Unapotoa hukumu ya kitu ni kwa maana una sura ya kile kitu. Alhukmu ala shay, unapokea hukumu kitu, far'un, hilo ni tawi, an tasawwurihi, juu ya picha yake. Unaposema hili jambo halifai, maanake ushajua uharamu wake uko wapi, ndio maana mwishoni ukatoa natija ya uharamu. Kwa hiyo usihukumu kitu kabla haujafanya uchunguzi. Ama aladlu fayukbalu khabaruhu, ama mtu mwadilifu itakubalika habari yake. Bidalili qaulihi ta'ala, kwa dalili ya kauli yake Allah aliposema, wa ashhidu dhawai adli, na washuhudilishieni, wafanyeni kuwa ni mashahidi, dhawai adli, wale wenye uadilifu, minkum, miongoni mwenu. Walam ya'murna, Allah hakutuamrisha, biishahadihim, kuwafanya kwamba ni mashahidi, illa isipokuwa lengo la kuwafanya watu kwamba ni mashahidi, linaqbala shahadatahum, ili tukubali ushahidi wao. Idh, kwa sababu, idh inaitwa harfu illa, idh kwa sababu, innal amra, kwa sababu amri, biqabuli, ya kukubali, shahadati, ushahidi, man, wa yule ambaye, la tuqbalu shahadatuhu, haukubaliki ushahidi wake, la faidata minhu, hakuna faida ndani yake. Kwa sababu ingekuwa amri tulioambiwa hapo, wa ashhidu, na wafanyeni kuwa ni mashahidi wale watu waadilifu. Sasa Sheikh asema ingekuwa amri ya hapa Ya kuwafanya, ya kukubali ushahidi, ya kuchukua ushahidi wa watu waadilifu. Ingekuwa amri ya hapa tulioamrishwa siyo ya kukubali ushahidi, ingekuwa hakuna faida ya kuambiwa tuwafanye mashahidi waadilifu kuwa ni mashahidi. Wa huwa laghwun min alqawli, bali ingekuwa ni upuzi katika maneno. Yani ingekuwa hakuna faida ya kuambiwa tuwafanye watu kuwa ni mashahidi ikiwa watu ushahidi wao haukubaliki. Kwa hiyo lengo la kuambiwa tuwafanye watu kuwa ni mashahidi ili tukubali ushahidi wao. Kwa hiyo adlu, maelezo ni kama haya ambayo ameyatoa shekhe hapa. Tunakuja katika neno almurua. Ama almurua, utu, murua tunaita ni utu. Faqala ahlul ilmi fi ta'rifiha, wamesema watu wa ilmu katika kuarifisha utu, wakasema ayafala, ni mtu kufanya ma kile ambacho yujamiluhu, kinachompendezesha kwa watu, wayuzayinuhu, na kinachompamba. Ndio utu, ufanye kile ambacho mbele za watu utaonekana ni mzuri, ufanye kitu ambacho kitakupamba mbele za watu, utasema wewe una utu. Wayadau, na aache ma kile ambacho yudanisuhu, kinamtia nongo, wayashinuhu, na kinamchafua. Leo mfano tukisema Kiswahili, yule hana utu, manake hana huruma, akiona watoto anawapiga, wanyama hana huruma nao. Huo ndio utu. Kwa hiyo utu ni kufanya kile ambacho kitakupendezesha mbele za watu, lakini hakitakuchafua mbele za watu. Ei, manake anna almurua, utu, wa hiya utu, ayastamila, ni mtu kutumia ma yujammiluhu, kile ambacho kitakachompamba amama nnasi, mbele za watu, wayuzayinuhu, kitampamba, wayamdahuhu alayhi, na watamsifu kwa kitu hicho. Wa an yatruka, aache ma kile ambacho yudanisuhu, kitakacho mtia nongo, wayashinu, na kumchafua, inda nasi, mbele za watu. Kama lau faala linsan, kama lau angefanya mtu shay'an, kitu, amama almujtama, mbele za watu. Wa hadha alfi'lu, kisha kitendo hiki alichokifanya, mukhalifun, kikawa kinakwenda kinyume, lima alayhi, na kile ambacho wanacho annasu, watu, ikawa kitu kile kinakwenda kinyume lima alayhi, na kile ambacho wanacho watu. Kwa hiyo muda huo atakuwa hana utu. Faidha raau dhalika, pindi watakapoona kile kitendo, dhalika alfi'la, kile kitendo, aduhu, wanazingatia fi'lan qabiha, kuwa ni kitendo kibaya. Basi muda huo maanake kile kitendo kinaitwa si kitendo cha utu, na mtu yule sasa wakati huo ataitwa hana utu. La yafaluhu, kwa hiyo kitendo hicho sasa mbele za watu wanazingatia kuwa la yafaluhu, hakifanyi kitendo hicho illa aradhilu nnasi, isipokuwa watu dhalili wasiokuwa na maana, walmunhatuna, na wale watu ambao wako chini, minasafala, katika watu wa chini. Umefanya kitendo ambacho watu wanazingatia kwamba kitendo hiki sio kitendo cha watu wenye nafasi. Fanaqulu, twasema inna hadha laysa biadli, kitendo hiki si uadilifu. Wadhalika, na hilo, lianna muruatahu, kwa sababu utu wake lam tastaqim, haujanyooka, utu wake una matatizo. Kwa nini? Kwa sababu amefanya vitendo ambavyo mbele za watu vinazingatiwa ni vitendo vya watu wa chini. Wa bifi'lihi hadha, na kwa kufanya kwake kitendo hiki, khalafa ma alayhi nnasu, akakhalifu kile ambacho wako nacho watu, fasakatat, ukaporomoka muruatuhu, utu wake. Kwa hiyo muda huo tunasema huyu hana utu kwa sababu amefanya kitu ambacho mbele za watu wanaona kitendo kile si kitendo cha utu. Kwa hiyo muda huo pia kwetu Mbele ya wanaochuoni wa hadithi anazingatiwa kuwa mtu huyu si mwadilifu, haifai kupokea hadithi zake. Wa mithaluhu alana, mfano wake sasa hivi, lau anna rajulan, lau mtu kharaja fi baladina hadha, akatoka katika mji wetu huu Saudia huko, shekhe atoa mfano, baada dhuhuri, baada ya salatu dhuhuri, wa ma'ahu alghada, akiwa na chakula chake, ala sahni lahu, juu ya sahani yake, waswara yamshi, akawa anatembea na ile sahani yenye chakula, fil aswaqi, katika masoko, wa yaakulu, akiwa anakula, amama nnasi, mbele za watu, fi suqi, katika masoko, la saqatat, basi ungeporomoka, muruatuhu, utu wake, min, kutoka, ayuni, katika macho, annasi, ya watu. Yani mtu amechukua chakula anatoka nacho nje baada ya dhuhuri anakula. Na desturi hii si kwa Waarabu tu, hata kwetu sisi Waswahili, kuwa leo mchana mtu ametoka na ugali wake na samaki zake na uono wake, anapita barabarani anakula, halafu wewe ni shekhe, shekhe wa mji, watu wanakujua na ndevu zako na nini hivi, watu watakuonaje? Wataona sijui shekhe amechanganyikiwa, sijui ana mawazo gani. Kwa hiyo watu watakushusha thamani. Sasa kitendo hiki ambacho watu wanazingatia kuwa hakifanywi na watu wenye heshima kubwa, ukikifanya kinakuwa kimekuondoshea utu wako. Waswara muhallan mahallan, na anakuwa au angekuwa ni pahala lisukhuria, pa kufanyiwa mzaha, yani watu wangemfanya kwamba ni sehemu ya kumfanyia mzaha, walintiqadi, na kukosolewa, min aljamii, na watu wote, watu wote wangemkosoa. Ama idha kharaja rajulun, ama akitoka mtu, inda babihi, mbele ya mlango wake, wa ma'ahu ibriqu shai, ako na birika ya chai ile samus, walqahwa, yuko na kahawa alkasus, likai yashrabahu, ili anywe kahawa hiyo au chai yake au alkasus, inda albabi, mbele ya mlango. Fahali yuaddu hadha, je, lazingatiwa hili min khawarimi, ni katika vitu vinavyoondosha almuruati, utu, amla, au hapana? Unamkuta mtu amekaa kwenye mlango wake anakunywa kahawa yake. Sheikh asema, je, jambo hili katika jamii, wanajamii wanalichukuliaje? Nakulu, twasema inna hadha fihi tafsil, kuna upambanuzi katika hili. Fa in kanat al'adatu, ikiwa ada ya wanajamii eneo hilo, jarat, imepita, bimithli dhalika, mfano wa hivyo, yani ada ya watu wa pale ni kwamba hawaoni ubaya mtu kukaa mlangoni kunywa, haina tatizo. Fala yuadu, basi wakati huo Sheikh asema fala yuadu, huyo mtu hatozingatiwa kwa kitendo chake kile, fala yuadu, kitendo chake kile hakitazingatiwa, min khawarimi almurua, ni katika vyenye kuvua utu wake. Lianna hadha huwa urfu nnasi, kwa sababu hili ni urfu ya watu, kuwa watu wanalijua, wamelizoea, halina tatizo. Wa huwa shay'un, na ni jambo maalufun, ambalo limezoeleka, indahum, kwao. Na hili hata Tanga lipo. Tanga ukifika mida hii ya asubuhi, saa 1 saa 2, utakuta wazee kwenye vibaraza vyao pale wamekaa na kunywa kahawa alkasusi. Ukifika magharibi, baada ya salatul magharibi au kuanzia saa 11 mpaka magharibi mpaka saa 3, nakuta watu wamekaa nje. Sasa hili kwa watu wa Tanga hawaoni kama ni kosa, lakini kama kuna baadhi ya maeneo wanaona kwamba kukaa nje asubuhi na kuanza kunywa kahawa ni aibu, ni jambo si zuri, basi si zuri kwa watu wa mji huo. Ama kwa watu wa mji mwingine jambo hilo litakuwa halina tatizo.
Kama yafaluhu ba'dhu kibari sini, kama wanavyofanya baadhi ya watu wazima, indana alana, kwetu, yani Sheikh Uthaymeen asema hivyo. Wadhalika, na hilo, inkana awala nahari, ikiwa ni mwanzo wa mchana, akhraja bisatan lahu, anatoa busati lake, inda babihi, mbele ya mlango wake, anatoa kijimkeka mbele ya mlango wake. Wa maahu shai wal qahwa, akiwa na chai yake na kahawa. Wajaala yashrabu, alafu anakuwa anakunywa, amama nnasi, mbele za watu. Waman marra bihim, na yule anayepita mbele ya wale wazee, qalu lahu, wanamwambia tafadhali bwana, karibu karibu karibu. Haya yapo Uswahilini. Fahadha la basa bihi, hili halina tatizo, haliondoshi utu. Lianna min adati nnasi, kwa sababu ni katika ada ya watu, fi'lahu, kulifanya hilo. Ama in ata, ama ikiwa ataleta bihadha alfi'li, hiki kitendo, ala ghairi hadha alwajhi, nje ya wajhi kama huu, ya sura kama hii, wakana nnasu, na wakawa watu, yantakidunahu, wanamkosoa, ala fi'lihi hadha, juu ya kitendo chake hiki, waswara, na kinakuwa kitendo chake, anakuwa mtu huyu min maaibi rajuli, ni katika watu wanaotiwa aibu. Wastajana nnasu, na watu wanapinga kile kitendo chake, hadha alfi'la, hiki kitendo, swara hadha alfi'lu, basi kinakuwa hiki kitendo min khawarimi, ni katika vitu vyenye kuondosha almurua, utu wa mtu. Kwa hiyo muda huo hadithi yake inakuwa haikubaliki. Waqad yakhtalifu alulama, na muda mwingine wanatofautiana wanawachuoni, fi mithli hadhihi, fi ta'dili rajulin muayyanin, katika kumwadilisha mtu kwamba je, huyu mtu ni mwadilifu au si mwadilifu. Kuna muda pia wanawachuoni wa hadithi wanatofautiana. Wa hadhihi taqa'u kathira, na hili latokea mara nyingi. Undhur mathalan, tazama kwa mfano at-Tahdhib, tahdhibu hicho kitabu, au tahdhibu Ibn Hajar au ghairihi, tajidu, ambavyo hivi vitabu ni vitabu vinavyohusika na kutaja majina hasa ya wapokezi. Sheikh asema tajidu, utakuta anna shakhsa alwahida, mtu mmoja, yakhtalifu fihi, wanatofautiana wale wanaochuoni wa hadithi, alhufadhi, wale hufadhi, yani wanaochuoni wa hadithi wanatofautiana. Fayaqulu ahadu alhufadhi, anasema mmoja katika wanaochuoni, hadha rajulun la ba'sa bihi, huyu mtu hana tatizo. Wayaqulu ghairu, anasema mwingine, huwa thika, huyu bwana mpokezi huyu ni thika. Wayaqulu akhar, mwingine asema idrib ala hadithihi, zipige hadithi zake, laisa bishaiin, si chochote, yani huyu mtu hazikubaliki hadithi zake, zipige katika ukuta. Faidha ikhtalafu, kwa maana sasa wengine wamemwathikisha kwamba huyu mtu ni thika, halafu anakuja mwingine anasema hadithi zake hazikubaliki, zipige katika ukuta. Faidha ikhtalafu, sasa wanaochuoni wanapotofautiana kuhusu mtu, wengine wakasema huyu ni thika, wengine wanasema huyu mtu sio thika, si mtu mwadilifu. Famadha na'mal, nini twafanya? Naqulu, Shekhe asema twasema, idha ikhtalafa alulamau, wanapotofautiana wanawachuoni, fi mithli hadhihi almas'ala, katika mfano wa haya mas'ala, wa ghairiha, na mengineyo, fa innana na'khudhu, hakika sisi twachukua, bima huwa arjahu, kwa kile ambacho ni arjahu, chenye nguvu, twachukua kauli yenye nguvu. Fa idha kana alladhi wathaqahu, ikiwa yule aliyewathikishwa, fa idha kana alladhi, ikiwa yule ambaye kwamba wathaqahu, aliyemwathikisha, yani ikiwa yule mwanawachuoni aliyemwathikisha, yule aliyesema kwamba huyu ni thiqa, a'lamu, akawa ni mtambuzi zaidi, bihali shakhsi, na hali ya yule mtu, min ghairihi, kuliko mwinginewe. Fa innana na'khudhu biqaulihi, twachukua kauli yake, Liannahu, kwa sababu yeye a'lamu bihalihi, anajua zaidi hali yake, min ghairihi, kuliko mwingine. Walihadha, na kwa maelezo haya sasa, nara ahadan, tunaona mmoja ya'lamu hala shakhsi. Walihadha la nara ahada, hatuoni yoyote ya'lamu hala shakhsi, ambaye anajua hali ya yule mtu mpokezi wa hadithi, illa man kana bainahu wa bainahu mulazama, isipokuwa yule ambaye kwamba kana bainahu, imekuwa kati yake, wa bainahu, na kati ya yule mpokezi, mulazama, kuna kulazimikiana. Fa idha alimna, tunapojua anna hadha arrajula mulazimun lahu, kwa mtu huyu alikuwa analazimikiana na yule mpokezi wa hadithi, wa wasafahu bil adala, na akamsifu kwa uadilifu, kulna, tunasema huwa a'lamu min ghairihi, mtu huyu ni mjuzi zaidi kuliko mwingine. Sheikh asema walihadha, kwa maelezo haya kuwa wanawachuoni wanatofautiana katika kumwathikisha mpokezi. Kuna wengine wanasema huyu mtu ni thika, wengine wanasema huyu mtu sio thika. Sasa kwa maelezo haya Sheikh asema la nara ahadan, ni pale ambapo hatujamuona yoyote, yaalamu, anayejua hala shakhsi, hali ya mtu. Hatujaona yoyote anayejua hali ya mtu, illa man kana bainahu wa bainahu mulazama, isipokuwa yule ambaye kwamba ana mulazama na huyu mpokezi wa hadithi, yani ima wana usuhuba, waliishi pamoja. Fa idha alimna, ikiwa tutajua, yani mwanawachuoni amesema kwamba fulani ni mtu thika, na mwanawachuoni huyu alikuwa na mulazama, alikuwa analazimikiana na yule mtu, alikuwa analazimikiana na yule mtu. Basi Sheikh asema wakati huo, fa idha alimna anna hadha rajul, kwamba mtu huyu mulazimun lahu, huyu mtu yani huyu mwanachuoni ambaye amemwathikisha yule mpokezi wa hadithi, tutakapojua kwamba alikuwa ni mulazimun lahu, alikuwa analazimikiana naye, wa wasafahu bil adala, kisha akamsifu kwa uadilifu, qulna, tunasema huwa a'lamu, basi mwanachuoni huyu ambaye alikuwa analazimikiana na yule mpokezi wa hadithi, twasema ni mjuzi zaidi kuliko mwingine. Fanaakhudhu biqaulihi, tunachukua kauli yake. Wakadha ma idha dhaafa, hivyo hivyo idha dhaafa ahaduhum, wakadha ma, hivyo hivyo pale ambapo idha, wakadha ma idha dhaafa ahaduhum. Hii ma inaweza kuwa ni ma zaida, kwa sababu idha ina maana ya dharfu zamani, ina maana ya adharfia. Wakadha ma idha dhaafa ahaduhum, vile vile pale atakapomdhoofisha mmoja wao, yani katika wanaochuoni, mmoja katika wanaochuoni akamdhoofisha rajulan, mtu, kwamba huyu mtu bwana ni mtu dhaifu, ni sayyiul hifdhi, wa kana mulaziman lahu, na alikuwa ni mwenye kulazimikiana naye, wamesuhubiana. Wa huwa a'rafu bihalihi, akawa anajua zaidi hali yake, min ghairihi, kuliko mwingine. Fa innana na'khudhu biqawlihi, basi sisi tutachukua kauli yake.